Shuka kumekucha, matatizo panda shuka.
Wewe wajua si mzima eh. Sasa wadhani mimi ndio mwenye akili mbaya? Sambu umesimama. Amba twende. Nini? Una nini tena?
Sagagala mtu mtungi.
Ha?
Mtu mtungi.
Una nini basi? Una nini?
Gagala, maisha pale nyumbani wayaonaje?
Zuu. Zuu. Una wasiwasi na nini?
Nataka kwenda shule sasa kwa kama ni mfanyikazi.
Zuu, mimi si nipo kakako. Mimi si nipo. Na kuahidi utasoma. Utasoma. Kesho sisi kwa shule. Kesho unaenda shuleni. Shida iko wapi?
Kama yule hataki niende shule nitaenda vipi?
Achana naye yule mwanamke. Achana naye Zuu yule mwanamke. Mimi nimekuahidi utasoma, mimi ndugu yako. Kesho unavaa uniform unaenda shuleni, alafu nimuone akikuzuia pale. Hii issue naenda kuimaliza leo mimi. Hii issue yule mwanamke naenda kuimaliza leo, utasoma. Mama alikufa, lakini hesabu mimi kama ni mama yako. Usiwe mnyonge dada yangu wakati mimi nipo. Mimi kama niko hai na moyo wangu unapiga, basi nakuhakikishia wewe utasoma.
Sawa.
Baba sikutishe wala yule mwanamke asikutishe. Pale sisi nyumbani ndio wenyewe, pale sisi ni kwa baba yetu. Yule mwanamke amefanya kuja tu. Huyu ambaye alikuwa tunampenda naye alienda kaburini na tulishukuru. Yule atakuzuia kama nani wewe? Hayo maneno hayo hata sikutia pressure, sikutia baridi, utasoma. Mimi nakuahidi. Hebu chukua nani twende zetu nyumbani. Ah. Wewe unaingizwa unyonge na nini kumbe yule mwanamke nani pale nyumbani pale. Hii issue twende huko nyumbani utaenda kuona. Mimi naenda kuimaliza leo leo.
Tangu uondoke tumekuwa wapweke, e Mungu tuondole, inauma.
Ah, mke wangu. Naona waendelea endelea. Ah, sima na sukuma.
Una nini? Ah, nini?
Amba twala mke wangu.
Wale na mwenzako nani? Wale ununua. Tena ulivyomjeuri wewe, humu ndani ununui na ukwenda itao baba yako. Leo mtakufa na njaa, maana sijamwekea baba yako wala wewe. Kinyaga. Regesha, ebu. Kale ndizi, wewe usipenda ndizi wewe. Nenda, hiki chakula kikufai. Haujachanga hapa. Maisha yataenda hivyo humu ndani. Kama utajiongeza kununua kule babangu huli hata siku moja huli. Majirani wanite mchoyo na sijali wala nini. Nenda babangu.
Mke wangu. Mbona unakuwa na roho ngumu kiasi hiki lakini? Kwani mimi nikinunua chakula si huwa tunakula pamoja?
Ulinunua lini?
Ni sawa, sasa hivi nakubali hali ni ngumu, lakini kuna kipindi mimi huwa nanunua chakula. Lakini mbona uniaibishe kiasi hiki mke wangu?
Aibu asitaka tena leo ninaweka hapa nje makusudi, maana ninajua umbro utajitoa mbio mbio hapa nje. Hakuna kula.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba chochote nitakachokinunua mimi, kwa hiyo unamaanisha kwamba nisikilete na wewe ukala, sio?
Hakuna kula hapa. Utaleta simini mkeo. Ukinunua wewe mimi nitakula.
Kwa hiyo mke akinunua mume hafai kula.
Afai. Walishoje na mwanamke funka kabisa tena hujaambia vya sima na sukuma. Una haya wewe mwanaume? Na hakuna chakula leo baba yako.
Sawa.
Mchana mwema. Mwanaume ngita sijui ukoje. Uje nunua chakula kwa ajili leta sima na sukuma, sima na sukuma.
Choka.
Mm.
Sawa, sio nenda ukapumzike basi.
Nenda nikatafute maembe.
Maembe. Ah, sawa nenda.
Matatizo panda shuka, naposhika pashikiki. Oh, dunia ina vingi visa, mengi yanasikitisha, kutwa ni mapicha picha, unauma moyo tangu uondoke.
Mimi nataka kuongea na wewe.
Ongea.
Haya mambo unayoyafanya wewe unaona ni sawa hapa?
Nafanya nini?
Wewe unajua yule Zuu kama ni mtoto mdogo wewe?
Ndiyo najua. Kuna nini kwani?
Wewe unajua anafaa awe shuleni yule saizi?
Najua.
Na mbona umemweka kama mfanyikazi? Wewe kazi yako ni nini hapa?
Mimi tena.
Navuta shuka kumekucha, matatizo panda shuka,
Wewe unajielewa kweli? Una akili timamu? Sasa anafanya kazi tu za kawaida. Kuosha vyombo ni kumpa kazi nyingi au kumfanya mfanyikazi? Yuafua kawaida kama mama yake.
Alafu wewe wafanya nini? Kilichokuleta hapa kwenye nyumba ni nini?
Huoni kama mimi nina kazi hapa ndani?
Ya nini hiyo kazi ya nini?
Nasafisha nyumba. Au muulize babako.
Wewe unanisonya mimi? Unanisonya mimi?
Eh.
Wewe unanijua vizuri lakini wewe mwanamke.
Ndio sana nataka kujua wewe ni nani.
Mimi nilikuwa nimekuona mwanamke mtaratibu, tutaishi na amani hapa, lakini naona sasa unataka tupelekane vibaya hapa.
Wewe ungeniona mtaratibu usingeniongelesha kwa ukali. Wanielewa? Anayefaa kuniongelesha hivyo babako tu na wala sio wewe.
Eh!
Eh.
Wewe unaweza kuniongelesha hivyo mimi?
Ndio.
Unanijua lakini?
Nikujua nikupeleke wapi?
Wewe mwanamke wewe.
Mimi.
Wewe. Huo mdomo wako nataka ukome. Ukiniongelesha na mimi uwe na heshima. Huyo bwana wako mwenyewe hajawahi kunikosea adabu mimi.
Nyo, bwanako hajawahi kunikosea adabu mimi. Akulishe yeye, akuvishe yeye. Mtu mzima hapo ulipo, ovyo kabisa. Huna lolote, mbumbumbu kabisa.
Kwa hiyo yeye ndo anakudanganya mimi ananilisha.
Hujielewi.
Yeye ndiye anakudanganya na kulisha.
Hujielewi.
Hili shamba ni lao. Ushawahi kumuuliza wewe?
Sasa kwa taarifa yako, nakupa ya mwisho. Tena hizi za chini ya kapeti. Kama alikuwa hujui. Muda kidogo tu, kama mwezi, mwezi na nusu, ili shamba litauzwa, hii nyumba itauzwa na nyinyi nyote mtakuwa mali yangu.
Hili shamba la marehemu mama yangu hajaliuze. Labda niwe nimekufa mimi ndo aliuze hili shamba.
Hujafa, mamako kafa na shamba litauzwa.
Wewe unasema wewe msichana mpumbavu ni unataja mama yangu wewe. Unataka ili panga liishie mwilini mwako. Wewe una bahati sijawahi kuingia kwenye chumba cha baba yangu wewe, lakini nitakuja kukikanyaga kwa sababu yako huko. We, katika maongezi yangu usiwahi kutaja mama yangu mzazi wewe.
Joto, joto, huku moto,